Sigara ni zaidi ya dhambi. Nasema sigara ni zaidi ya dhambi. Unawezaje wewe kwenda kulipea hekalu la Roho wa Bwana masigara, mamimoshi, matakataka? Unawezaje? Unapata wapi ujasiri? Sigara ni zaidi ya dhambi, ulevi ni zaidi ya dhambi, na mengine weka mwenyewe. Nasema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kataa, sema nakataa, sema nakataa. Hivyo ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu ameonekana navyo. Akiona unaanza kuweka mara mimoshi, mara masigara, mara mapombe, utabaki mwenyewe na tutakukuta makorongoni, tutakukuta umejinyea, tutakuta huna heshima tena, maana aliyekuwa na kuheshimu umeikataa heshima yake, hivyo na yeye kibidi akutupe, aachane na wewe. Waangalie, angalia maisha ya watu ambao wamemkataa Roho, wamemtoa Roho ndani mwao, maisha yao kayatazame leo. Vinginevyo ameingia Roho Mtakafujo, yanaitwa mapepo, yanaitwa mashetani, na anakuambia kuna gharama. Sio unamtoa Roho Mtakatifu kiasara, yaani huoni aibu? Unavua nguo zako, kijana wa kiume, unaanza kumuonyesha mwili wako, hekalu lake, mwenye hekalu. Unamsikia kabisa, naona mimi naona aibu, mapigo ya mbio yanaenda moyo, mwili kwa sababu ya nia yake ni ya dhambi na mauti. Unalazimisha, unalazimisha, lakini unamsikia Roho anasema wewe usivue chupi, wewe usivue taiti, wewe usivue suruali, wewe acha. Mapigo ya moyo yanaenda haraka, unamuhuzunisha Roho, usimzimishe Roho. Wewe acha, acha Bwana. Ukiwa na roho unajidai, ukiwa na roho unajivuna, ukiwa na roho unatamba, ukiwa na roho wewe unakuwa na jeuri, unakuwa na confidence mbele ya wenzio. Ndio maana dhambi ya uzinzi haiishii kwenye dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uzinzi inaondoa mamlaka, mamlaka ya ufalme. Na ndio maana shetani mbavu sana, upagani. Yesu ametuokoa kwa gharama nyingi, na ndio maana ameweka makatazo, makatazo, ameweka makatazo, ameweka ulevi, hakuwafai, hakuwafai. Usiulize eti kweli jamani, ukinywa pombe ni dhambi. Ameweka katazo, hakufai, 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 haifai, haifai. Wafalme kuuliza kileo kiko wapi? Yaani kuuliza tu haifai, usiongelee. Mimi mwenyewe nimesimama mbele yako, wakati wa mwanzo nimeokoka, nilipata shida, nilisahau kama nimeokoka. Siku nimeokoka nikasahau kama nimeokoka. Ndani ya wiki, ilikuwa ndani ya wiki moja haijakamilika. Wokovu ni wa mwanzoni, tulikuwa tunakunywa kwetu Ulandi, nikasahau kama nimeokoka, nikawakuta niliokuwa nakunywa nao na wao ndio furaha yao. Niko peke yangu, wakaniambia Bwana Fadhili, karibu Bwana. Nimesahau kabisa na kuambia Mungu ni shahidi. Na ndio maana nilijuta mateso niliyoyapata. Unakaaje wewe una Roho Mtakatifu hata huwezi ukajutia, huwezi ukalia? Wewe mumeyaua makanisa ya Mungu, ushetani wa tutani. Nikakaa pale sikunywa, maana Roho Mtakatifu kwa mwaminifu. Nimebeba ile kalita, nataka nipeleke mdomoni, wakapita rafiki zangu wale, wakaniambia haya,